Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Napenda kukukaribisha katika dakika hizi chache ambazo Mungu anapenda tujifunze mambo kadha wa kadha, lakini natamani tujue mambo ya muhimu hasa kwa habari ya namna ambayo mtu anaweza akafika mbinguni. Nakumbuka siku za nyuma nilijaribu kuandika ujumbe fulani ambao unahusiana na njia tatu za kuingia mbinguni. Kwa hiyo nikaona kuna mtu pale akawa ameniuliza swali, akawa amesema mbinguni ni wapi? Napenda nieleze ili wote tuelewe, hata napoelezea kwa zaidi au namna hizo sasa za kuingia mbinguni uweze kunipata vizuri. Unapoongea mbinguni unamaanisha kitu gani? Kumbuka siku moja Paulo akawa ameandika, anasema na mfahamu mtu mmoja katika Bwana. Anasema alikuwa katika roho sijui, au alikuwa katika mwili sijui, lakini jaribu kutuonesha kwamba kuna mbingu ambayo yeye aliiona. Mbingu zipo tatu. Unajua neno la Mungu nasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa ukisoma Biblia ya Kiingereza utakuja kuelewa kwamba hayo maneno yanamaanisha in the beginning God create heavens, akimaanisha kwamba sio mbingu moja bali ni mbingu zaidi ya moja. Kwa hiyo Mungu aliumba mbingu tatu. Kuna mbingu ya kwanza ndo huko juu ambako unaona mawingu na mambo kama hayo. Alafu kuna mbingu ya pili ambako ndiko kuna sayari na mambo mengine mengine huko. Alafu kuna mbingu ya tatu ambako yeye Mungu ndio anaishi, ambako tunaweza tukaita ni mbinguni. Ijapokuwa Mungu yupo kila eneo, maana yake hana makao maalum. Maana yake yupo duniani. Neno la Mungu anasema kwamba dunia ni mahali pa kuweka miguu yake, miguu yake. Kwa hiyo Mungu yupo kila mahali, anakaa mbinguni, lakini pia anaweza akawa duniani, anaweza akawa Kenya kwa dakika moja, anaweza akawa Uganda, anaweza akawa muda huo huo akawa Tanzania na maeneo kama hayo, kwa maana Mungu ana asili ya umilele. Kwa hiyo napenda tuelewe mbinguni ni nchi ambayo inapatikana kwenye ulimwengu wa roho. Na nchi hii hauwezi kuiona kwa macho ya nyama, lakini una uwezo wa kuiona kwa macho ya kiroho, kwa sababu mbingu ipo kwa namna ya rohoni. Na ndio maana ukiwa kwa macho haya ya kawaida huwezi ukaiona mbingu. Hata ukisema upae juu uende mpaka hiyo mbingu ya kwanza, uvuke mpaka kwenye sayari, uendelee kwenda juu, huwezi ukaona mbinguni ambako Mungu anaishi, kwa sababu mbinguni ipo kwenye ulimwengu wa roho. Na ili mtu aweze kwenda mbinguni, basi kuna njia tatu pekee ambazo huyo mtu anaweza akaenda mbinguni, ambazo natamani nizieleze kwa dakika chache sana. Kwa hiyo uwe mvumilivu ili uweze kupokea kitu na uelewe namna pekee ambayo inaweza ikamfanya mtu aweze kuingia mbinguni. Kwa hiyo njia ya kwanza sasa, ili mtu aweze kuingia mbinguni ni kifo. Unaweza ukawa hapo umeshangaa, mchungaji, imekuweje leo unasema kifo? Kifo ni kwamba watu wengi wamekuwa wakifikiri kifo ni tukio, lakini nataka uelewe kwamba kifo sio tukio, lakini kifo ni utengano kati ya mwili wa mtu na roho ya mtu, au utengano kati ya Mungu na roho ya mwanadamu. Kwa hiyo kifo, mtu anaweza akawa asife, mkaendelea kumuona anatembea, mkaendelea kumuona ni tajiri vile vile, mkaendelea kumuona ni maskini vile vile, lakini kwa namna ya rohoni anakuwa amekufa. Unajua, lile neno la kile kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23, utaona neno linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kwa hiyo hapa unaanza kujua kwamba kumbe mtu anapotenda dhambi maana yake anapata mauti. Lakini utaona watu wanatenda dhambi lakini mauti imewapata, lakini wanaishi. Kwa watu wengi wapo katika dhambi, maana yake wamepokea na mishahara yao ya mauti. Unaweza ukaona watu wanatembea ila kiroho wamekufa, yaani roho zao zimetengwa na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukafa huku unatembea. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kuto kutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Kwa anasema mlipokuwa mmekufa. Lakini ukiniuliza mimi nilikuwa nimekufa lini, maana yake ukiwa unatenda dhambi tayari Mungu unakuwa umekufa kiroho, yaani roho yako imetengwa na Mungu. Sasa njia anayotaka uielewe ni kifo cha roho ya mwanadamu kutengwa na mwili wake. Kumbe mtu anaweza akatengwa na mwili wake. Kwa hiyo kwa kawaida roho inamrudia Mungu kama maneno yanavyosema ile Mhubiri 12 mstari wa 7 anasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Maana yake roho huwa inarudi kwa Mungu na mavumbi kurudi kwa nchi. Maana yake ni kwamba roho huwa ina kawaida ya kurudi kwa Mungu aliyeitoa, lakini mavumbi ambao ni mwili huwa unarudi kwenye nchi. Na ndio maana unaweza ukaona mtu akifa, maana yake mwili wake unapelekwa unazikwa kaburini. Neno linakuwa limetimia, u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Lakini roho ya huyo mtu huwa inarudi kwa Mungu aliyeitoa. Tunaposema roho inarudi kwa Mungu aliyeitoa, maana yake mtu huyu anarudi mbinguni. Anarudi mbinguni kama lakini alikuwa ametenda mema. Usifikiri kila mtu eti akifa anaenda mbinguni. Hapana. Kama alimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na akakiri maneno hayo na akakubali kwamba Mungu amemfufua katika wafu, maana yake mtu huyu sasa anapofariki mwili wake unazikwa kwenye mavumbi, lakini roho yake inakwenda mbinguni. Lakini ni utofauti na yule mtu sasa ambaye yeye hakumwamini Yesu Kristo, ambaye yeye alikuwa ana sita sita, ana mawazo mawili, ana maamuzi mawili, ni muamini Yesu au nisimwamini, au akawafuata wale watu wanaosema kwamba kuokoka duniani hakupo. Maana yake sasa huyu anapofariki na yeye kuna mahali anapokwenda ambako kunaitwa kuzimu. Kuzimu. Kuzimu kuna mateso kule. Kuzimu kuna shida, kwa maana utaona ile Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 anasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Sijidanganye mtu wa Mungu kwamba eti ukifa ndo maisha yako yameisha. Hapana. Mtu akifa kama alikuwa hajamwamini Yesu anakutana na hukumu, maana yake anapelekwa kuzimu kwa ajili ya mateso. Lakini mtu ambaye yeye sasa alikuwa anamwamini Yesu na akakubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake na Mungu alimfufua, Mungu amemfufua, maana yake huyu anaenda mbinguni. Na hii ndio njia ya kwanza ambayo mtu anaweza akaingia mbinguni bila shida yoyote, bila shaka yoyote. Njia ya pili sasa ni unyakuo wa kanisa. Njia hii inawahusu watu ambao watakuwa hawajafa, yaani hawataingia mbinguni kwa njia ya kwanza ya kifo, ila kitakachotokea Yesu atarudi kunyakua watu wakiwa hai. Manake ama mimi au wewe hatujafa leo, lakini huenda Yesu akarudi leo, manake anatukuta tupo hai. Manake umemwamini Yesu tayari, yupo ndani ya moyo wako, manake unanyakuliwa, unakwenda mbinguni. Unajua miaka 2000 iliyopita Yesu alikuja duniani na akafa msalabani, lakini unajua siku ya tatu Mungu alimfufua na baadaye alipaa mbinguni. Lakini malaika waliwahi kusema kwamba Yesu atarudi tena.
Wakasema, kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza utasoma, anasema wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Manake Yesu sasa atarudi. Na anarudi kufanya nini? Manake Yesu anarudi kulichukua kanisa lake na kulipeleka mbinguni kwa Baba. Ndio unaona Yesu akasema yupo mbinguni anatuandalia nini? Anatuandalia makao. Kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 2 anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Kwa hiyo unyakuo ni njia mojawapo ya watu kwenda mbinguni, na njia hii ya pili inawahusu watu waliookoka, watu wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu wanaokiri kuja kwa Yesu duniani, kufa msalabani na kufufuka siku ya tatu. Na hao watu wawe wasafi, wawe watakatifu, wasiokuwa na madoa yoyote. Kwa hiyo Yesu sasa anaposhuka anawachukua watu kama hao, na hii njia ndio ambayo kanisa tunaisubiri, kwa sababu kabla ya njia ya tatu hii ambayo ninakwenda kuiongelea sasa hizi haijafika, maana yake kuna hii njia ya pili ambayo Yesu atakuja kwanza. Sasa njia ya tatu ambayo mtu anaweza akaingia mbinguni, kwa kweli hii njia ni ngumu kidogo, inaitwa dhiki kuu. Unajua, unaposema dhiki kuu mtu anaweza asielewe vizuri, lakini dhiki kuu ni kipindi cha dhiki, ni kipindi cha mateso, ni kipindi ambacho mtu anaokolewa kwa damu yake yeye mwenyewe. Yaani kama wewe saizi tunaokolewa kwa damu ya Yesu, lakini baada ya unyakuo, kanisa limenyakuliwa, mtu atatakiwa aokolewe kwa damu yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kipindi hiki ndio kipindi ambacho mpinga Kristo atakuwa duniani, anawalazimisha watu wapigwe chapa yake, wakubali kwamba yeye ndio Mungu. Maana yake sasa wewe ukikataa kwamba mpinga Kristo sio Mungu na ukakubali Yesu Kristo ndiye Mungu, maana yake unauawa. Unapouawa pale unaingia mbinguni moja kwa moja, na mbinguni kule unakuta watu tuliotangulia tupo tunaendelea na harusi ya mwanakondoo. Kwa hiyo kazi ya mpinga Kristo itakuwa ni kuwafanya wanadamu watakaoachwa baada ya unyakuo kumwabudu yeye, na ikitokea hutaki kumwabudu unauawa. Kwa ni kipindi ambacho kutakuwa na vita kubwa, ni kipindi ambacho mtu hutaweza kupata huduma yoyote, ni kipindi ambacho mtu yani hutaweza kufanya lolote mpaka umwabudu huyo mpinga Kristo. Kwa hiyo ni kipindi cha mateso, ni pale mtu unakamatwa na kuulizwa unamkana Yesu Kristo au uuawe, au chagua kupigwa chapa, huku mapanga yanakuwa yapo pamoja na wewe pale, na unaambiwa sasa uchague nini ambacho utakifanya. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao watasikia labda hii video, lakini wengine wamepata maarifa, wanajua kwamba tulifundishwaga au kuna mtu alisema atakuja mpinga Kristo, atakuwa anatulazimisha kufanya 1 2 3, ngoja tumkatae ili na sisi twende mbinguni. Kwa watu kama hao sasa ataamua kuvumilia, anasema mimi nipo tayari mnichinje, mimi nipo tayari mnikate kichwa, lakini siwezi kukubali kwamba we mpinga Kristo ndiye Mungu. Kwa hiyo ni kazi ngumu kidogo kuokolewa kwa damu yako, na ndio maana jambo la maana au wito mkubwa ambao Mungu anatamani tuutende leo ni kumwamini Yesu sasa hivi, maana damu ya Yesu inatuokoa na ni bure. Maanake wokovu ni bure. Maana yake Yesu mwenyewe alikuwa anajua kwamba sisi hatutaweza kujiokoa kwa damu zetu wenyewe, na ndio maana wokovu ni sasa, wala usisubiri hiyo njia ya tatu ya dhiki kuu, lakini muamini Yesu leo ili uweze kuingia mbinguni. Na ukija kusoma utaona neema ya watu watakaovumilia yale mateso na kuendelea kumkiri Yesu Kristo ni Waisraeli tu, lakini sisi wabongo Mimi na wewe ni kazi kubwa kweli kweli, na tunahitaji kweli Mungu atupe neema ya ajabu sana sana sana. Shalom. Kwa hiyo taishia hapo, lakini Mungu akipenda tutakuwa tunaendelea kujifunza mambo kadha wa kadha kama Roho Mtakatifu anavyohitaji. Pasta kijana zaidi, Pastor Emmanuel Chatanda. Mungu akubariki sana. Lakini pia unaweza ukasubscribe channel yangu kwa ajili ya video zaidi na mafundisho zaidi ya neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.